Dunia, oh, dunia,
Mke wangu, ina maana bado hujamaliza kazi yako? Merina, hii sasa ni saa 3:30. Ina maana bado uko busy na kazi yako? Tambua mke wangu, mimi nimekuoa ili tuishi pamoja. Wewe unilee mimi, mimi nikulee wewe. Sasa mbona unatumia muda mwingi kufanya kazi yako? Tunacheza drama ya ndoa au tumeona kama walivyoona na baba na mama? Mbona uthamini ndoa yako Merina? Wewe na kazi. Basi jaribu kujua mimi niko hapa na kusubiria hii saa 3:30 toka saa 2 bado unafanya kazi hiyo hiyo. Jaribu kufupisha kazi yako hiyo, ujue kama nakuhitaji chumbani.
Kapipi, kazi ni kazi na ndoa ni ndoa. Huu ni muda wa kazi. Mbona unanisumbua? Acha nifanye hii kazi, kwa maana kazi inahama, ndoa haihami. Nadhani umenielewa.
dunia, dunia, yeah. Hii ndo dunia, dunia, oh, dunia, hii ndo dunia, yeah. Dunia, hii ndo dunia tena.
Hello, friend. Hello, friend. Hello, friend. Hello, friend.
Hello?
Ndio Merina,
Ndiyo boss.
nakuhitaji kazini mara moja.
Sawa boss, nakuja.
Japo.
Sawa boss.
Goodbye.
Mke wangu,
Niambie.
ni wapi unako kwenda sasa?
Nimepigiwa simu, naelekea kazini.
Yaani mimi nimekaa pale na kusubiria umalize kazi yako, alafu sasa hivi umemaliza kazi unasema kwamba naondoka. Mbona unafanyia kusudi hivyo mke wangu?
Samahani mume wangu, nimeitwa kazini. Ni swala la kazi.
Nisikize mke wangu. Hivi unaamini kama mimi nimekuoa?
Ndiyo.
Hii sikubali. Huwezi kuondoka mke wangu.
Sasa mume wangu, nisipoenda kazini unategemea nini?
Kiyoyote. Tambua mimi nimekuoa kama mke wangu. Hii sasa hivi saa 4:30 unaenda kazini. Sitaki kujua ni kazi gani, lakini how comes saa 4:30?
Usijali mume wangu, mimi naelekea kazini. Nusu saa tu nitakuwa nisharudi. Usiniune, upendezi ukiwa unanuna. Sawa?
Narudi sasa hivi.
Ndoa yangu imegeuka shupiri, ndoa yangu imegeuka shupiri, yeah. Oh yeah. Ndoa yangu imegeuka shupiri, ndoa yangu imegeuka shupiri, yeah. Dunia, dunia, yeah. Hii ndo dunia, ah. Dunia, oh. Dunia, ah. Hii ndo dunia, yeah. Dunia, ah.
Baby, mbona wasiwasi sana? Nini shida?
Tulichokubaliana sicho ninachokihitaji.
Unataka uniambie yani niondoke bila kupata upendo wako?
Mimi naogopa kukupa moyo wangu haraka haraka kwa sababu naogopa kuchezewa.
Sio vizuri baby. Na hivi, lipi kosa langu kwako?
Wenzako walikuja hivyo hivyo na wao wakasema wananipenda.
Au lo hapa nafasi hiyo, walikuwepo ni wakina Juma, wakina Shabani huko. Kumbuka ni mimi Wanaman. Afu sina tabia hiyo ya kuchezea chezea mtoto. Wewe mtoto mzuri. Sitaji kabisa nikuchezee. Naomba basi nipe nafasi hiyo. Afu cha kwanza, we ni mtoto mzuri. Macho yako, lips zako. Yaani ukitabasamu baby ndio unanichanganya kabisa. Na sijui hata nielezee nini kwenye upendo wangu kwako. Shu, kumbuka mimi nakuhitaji.
Mimi nalijua hilo, ila naomba tu unipe muda tuzidi kujuana na tuzidi kufahamiana.
Sasa baby, jambo gani sasa la kuchukua muda? Haya mambo ni ya watu wawili, wewe na mimi. Au kuna mtu ulitaka kumshirikisha haya masuala yetu ya chumbani?
Hapana.
Sasa, kwa nini uniambie nisubirie, si niende leo, si nifanyaje? Sio vizuri baby. Shu, kumbuka wewe ni nguzo kwangu. Na sihitaji niteleze, nikukosee, nikufanyie kitu kibaya. Wewe nahitaji nikufanyie mambo mazuri. Kama nikupeleke Mlimani City, tukaenjoy, nikupeleke Forodhani, nikupeleke sehemu tofauti tofauti, ili mradi yani moyo wako yani kila siku huwa furaha. Sihitaji uwe umenuna kama katuni. Na katika hii dunia baby, sijaona kitu kabisa cha kukufananisha na wewe, kwa sababu nimezunguka kote, lakini sijafanikiwa. Nimekuona wewe tu. Na pia umewaacha mbali sana wanawake wenzako kwa vitendo, kwa tabia nzuri, busara, heshima, jinsi ya kuniendo mimi. Kikubwa ndo hicho baby. Na ndo maana nilivyosikia kauli yako ya kuwa mimi niondoke, nimekosa nguvu kabisa. Anzaje hata kusimama hapa chini, kwa sababu yani hapa nilipo mimi sijiwezi. Na kama uamini, uguse basi moyo wangu. Jinsi uone unavyo unapiga mapigo ya moyo yananienda mbio. Nakuomba basi, karibisha kwenye moyo wako leo.
Dunia, yeah. Hii ndo dunia.
Pia nimekuja kugundua wewe ni mwanamke mwenye madhaifu mengi sana. Sihitaji hata kuyaelezea, pia sihitaji uyajue, ila nakuomba tu kaa mbali na mimi. Najua utajiuliza kwa nini nimekuachia rekodi hii. Nimefanya hivyo kwa sababu sikuhitaji nikuamshe, sikuhitaji nikusumbue, bali nimeamua kuondoka kwa sababu wewe ni mwanamke nilifikiria wa tofauti kama jinsi nilivyodhania, ila una madhaifu ya tofauti kama nilivyokuwa nawaza.
Dunia, dunia, yeah. Hii ndo dunia, dunia, oh, dunia.
The number you're calling is not reachable at the moment.
Dunia, dunia, yeah. Hii ndo dunia, dunia, oh, dunia, hii ndo dunia, yeah. Dunia, hii ndo dunia tena, dunia, hii ndo dunia tena.
Kapipi mume wangu. Kapipi.
Mke wangu,
Mbona umelala hapa saa 6 hii? Hujionea hata huruma?
hivi nitawezeje kwenda kitandani kulala wakati ingalikuwa mke wangu hujafika? Nilikuwa nakungojea wewe ufike tukalale.
Kama umeona ni sehemu sahihi ya kuendelea kulala, endelea kulala.
Mke wangu, Kuna chakula nimekiandaa kwa niaba ya mimi na wewe tule. Karibu mezani tukale chakula.
Asante, nilijua nitachelewa. Ilinibidi nipite hotelini kula. Niko ndani.
Dunia, dunia, yeah, yeah. Hii ndo dunia, dunia, oh, dunia imegeuka shubiri, ndoa yangu imegeuka shubiri, yeah, yeah. Oh, yeah. Ndoa yangu imegeuka shubiri, ndoa yangu imegeuka shubiri, yeah, yeah, yeah. Walofunga ndoa wote, if you wanna enjoy mapenzi. Wenye ndoa wote, if you wanna enjoy mapenzi. Nikwambie wangu mie haifai, nikwambie wangu mie haifai. Una mke ndani mwenzako hakupenda, napenda jirani. Alright. Una mke ndani mwenzako hakupenda, napenda salari. Vikoba tena, yeah, yeah. Vikoba anapenda salari. Dunia, dunia, yeah, yeah. Hii ndo dunia, dunia, oh, dunia, hii ndo dunia, yeah, yeah. Dunia, hii ndo dunia tena.
Chuga, hivi siku hizi umebadilika eh? Nakutafuta kwa muda wangu, wewe unakuja kwa muda wako. Kati ya mimi na wewe, nani anayomlipa mwenzie?
Samahani madam, kuna kazi ilitokea nje ya uwezo wangu, ndo maana ikatokea hayo. Kwa hiyo please nakuomba kwanza nisamehe. Sitojitokeza madam, haiwezi kujitokeza kabisa. Nakusikiliza madam.
Kazi yangu ni ile ile, natafuta mtu wa kumlea.
Madam, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Hivi unataka mtu wa design gani? Maskini, mwenye pesa, au wale wenye vifuo kama roboti? Niambie tu wewe madam, kwa maana naweza nikakuletea mtu hamuendani kabisa, we mwenyewe afu itakuwa labda hujamuelewa. We niambie unataka mtu wa design gani labda madam.
90,000, umo tu, umo tu, awe handsome boy.
Hilo madam limeisha. Naenda kukuletea kitu ile roho inapenda. Hans boy. Mwenyewe utafurahi. Jioni tutafutane.
Naomba usiniangushe.
Dunia, yeah, yeah. Hii ndo dunia.
Huyu mwanaume ulionitafutia, mi nimemchoka. Yaani mama, hahitaji niende kazini, hahitaji nifanye kazi. Yeye anachohitaji tukae tu ndani. Sasa mama, mimi nisipoenda kazini nitakula nini? Na kama unavyomjua mume wangu, hana kazi, yuko tu nyumbani.
Kwani huyu mume wako sasa hivi ana matatizo gani mpaka hataki wewe ufanye kazi? Mtaishije wakati yeye hana kazi? Basi yeye aende akatafute kazi, wewe ulale nyumbani.
Na ndio maana mama nimekuja hapa unipe ushauri, kwa maana mimi mume wangu simuelewi kabisa. Yaani nikirudi nyumbani ni ugomvi tu, hatukai hata kwa amani, hatuongei vizuri.
Action.
Yaani mimi nikienda kazini, nikirudi nyumbani, nyumba imeshawaka moto. Yaani anaongea, hahitaji kabisa nifanye kazi. Sasa mama, tunaishije?
Wewe unataka kuniambia yeye anathamini kulala kuliko kazi?
Ndio mama.
Kwa hiyo nyinyi hamli nyie wala hamvai. Mimi mwenyewe nakutegemea wewe. Sasa ukiacha kazi mimi nitaishije?
Lakini mama, mi kwa kazi yangu hii ninayofanya sasa hivi, napata hela na uwezo wa kuishi bila wewe mwanaume.
Eh? Unasemaje wewe? Hilo swala sitaki kusikia. Hivi dunia sasa hivi utampata mwanaume gani anakuoshea vyombo, anakupikia, anakufulia, anakupasia dunia ya leo hii?
Unakuta chakula kimeiva, amekutengea mezani, mpaka saa nyingine chakula hali mpaka urudi kazini. Hivi unajielewa wewe mwanangu wewe kweli? Wewe unajielewa kweli wewe? Wenzako wanawake wenzako wanahangaika kwa waganga, kuwafanya waume zao wawe ndondocha, wawafanyie kila kazi. Kwa hilo mwanangu, siko pamoja na wewe la talaka. Umempata mwanaume yuko chini yako. Je, ungempata mwanaume ambaye ni mandonga, ungefanyaje wewe? Hilo mimi mama sahau kabisa, sitakuunga mkono. Lakini swala la kazi niko pamoja na wewe. Naomba kamwambie mama anakuita.
Sawa mama, ngoja nikamuite uje kujaribu kuongea naye.
Mwanangu, huoni hata aibu kusema eti unaomba talaka? Wewe unakiona cha nini, lakini kuna wenzio wanasema nitakipata lini? Kwa hilo mwanangu sahau, sikuungi mkono hata kidogo. Swala la kuvunja ndoa eti ukaishi mwenyewe. Sasa hayo ndio mambo mengine ambayo mimi siyataki. Nimekuambia kamwambie mumeo aje hapa niongee naye. Unaanza kuchanganyikiwa eh?
Hamna mama.
Au hiyo kazi inakutia jeuri?
Hapana mama.
Sitaki dharau. Kamwambie mumeo aje. Usinichafue mimi.
Haya mama, mimi naenda.
Mtoto ana wazimu. Hivi ana akili timamu kweli? Kashaanza kupata mashoga wajinga wajinga wa kumjaza ujinga. Na hapa haachwi mtu wala haachani na mtu hapa.
Karibuni, karibuni sana.
Asante mama. Asante sana.
Jisikieni huru. Kaka, unatumia kinywaji gani?
Mimi chochote kitakachopatikana nitashukuru Mwenyezi Mungu mama, hamna shida.
Chuga.
Mi kwa upendeleo zaidi ingewezekana waini isikose hapa.
Sasa sikia. Hii nyumba maximum anauza shilingi ngapi?
Basi kuna 40.
Hapa kilichopo tunataka kumpa shilingi milioni 30. Halafu 20 ya kwetu sisi. Wewe nakupa milioni 5, mimi 15. Tukubaliane, la sivyo niondoke na bosi wangu mwenyewe.
Mbona sasa ndogo hiyo?
Ndogo hiyo, ndogo hiyo. Au nataka nikupe milioni 3.
Dunia, dunia, yeah. Hii ndo dunia, dunia, oh, dunia, hii ndo dunia, yeah. Dunia, hii ndo dunia tena.
Okay, sawa, tufanye biashara.
Ila sio msumbufu.
Sio msumbufu huyu,
Majirani kwa sababu waga mipaka inasumbua.
dokumenti anazo zote zipo, yaani hapa hamna mbambamba,
Document zipo. Kwa kila chumba kina choo.
kila mahali bomba la mvua la niaje niaje, yani
Ngoja kwanza. Mteja wangu ni kwanza hivi vitu anaacha au muhimu au na kila kitu anaondoka nacho?
kwa utajiri alionao hivi vitu alikuwa anapendelea vichomwe.
Wasikia sasa. Anaviacha hapa afu yeye anayekuja kununua nyumba tunamuuzia.
Namuzie yetu
Sasa. Unajue hii wine yani hata kabla
tugonge
hata kabla sijanywa harufu yake tu nzuri sana. Hello. We subiria, kuna nyumba moja hapa kari nimekuja kuiangalia hapa sasa hivi. Vyumba vitatu, jiko liko humo humo. Kila chumba kina choo.
bafu ipo,
Kwa wanaokaa sebuleni bafu ipo. Kuhusu maji
bomba la mvua
ndo Dawasco.
hao
Dawasco ovyo ovyo.
wengi.
Yeah. Yaani maji hapa yani ushindwe mwenyewe kuoga kama chura. Vipi kiyoyozi? Kiyoyozi ndugu yangu, kiyoyozi kidogo.
Ondosha.
Onda. Ona. Halo, huyu ndo boss.
Huyu ndo bosi bwana, tulia kwanza. Mama, huyu ndo bosi, tulia kwanza.
Ningekunywa kwanza vinywaji kwanza.
Tulie kwanza, bosi huyu. Halo. Maana hapa alikuwa anasema milioni 55 kwa sababu ukiangalia ni nyumba ambayo ipo ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba sina nini ile nini? Ile fence.
Furniture.
Iko ndani ya fence ya nyumba. Yaani fence ovyo ovyo. Usalama ushindwe mwenyewe. Kengele, kamera zinafanya kazi. Milioni 55. Madalali tu eti. Tuko wawili madalali. Yule si ndo bosi mwenyewe?
Wawili. Ndo huyo huyo.
Tupo madalali wawili. Ndiyo. Basi hapo itabidi eti mwisho simu 5. Anasema hapo mwisho yani amepunguza sana eti bosi. Si mwisho 50. Amesema mwisho 50. 45 bwana ndakuwa naua. Basi ngoja niongee nao baadaye afu nitakujulisha itakavyokuwa. Haya hamna shida. Sasa bosi hapa kama nilivyomsikia bosi anasema
Dunia, dunia, yeah, yeah. Hii ndo dunia, dunia, oh, dunia, hii ndo dunia, yeah, yeah. Dunia.
Halo.
Shikamoo mama.
Maraba.
Samahani mama.
Vipi, mbona simu asubuhi asubuhi?
Yaani huku kwangu hakupo sawa kabisa. Toka nimeamka asubuhi, simuoni mume wangu mpaka dakika hii saa 4.
Unasemaje?
Toka asubuhi mume wangu simuoni, na ndio maana nimekupigia simu nikuulize, je, yupo huko? Kwa maana nampigia simu yake hapatikaniki mama, nashindwa kuelewa.
Kwani huyo mume wako ana tabia ya kulala nje?
Hapana mama.
Basi kama umesema tabia hiyo hana ya kulala nje, atakuwa amepata matatizo mwanangu.
Alafu kibaya zaidi, kila nikimtafuta kwenye simu hapatikaniki wala meseji zangu hajibu mama.
Au wewe mwanangu ulivyosema juzi nilivyokuambia, ukaniambia kwamba mama mimi nimemchoka. Labda ameamua kwenda kutafuta mahali pa pumziko la roho yake. Kaanza kuchepuka na yeye. Kwani mna ugomvi?
Hapana mama, hatujagombana chochote.
Nilikwambia lakini mwanangu, wewe ukiona cha nini kuna wenzio wanasema nitakipata lini. Umeona sasa eh? Sasa sio unisumbue mimi. Kumbe kuna mambo uliyofanya huko imebidi mwenzio akatafute mwenzie wa kupumzika naye. Haya, wewe sema tu hamna mama, lakini nikigundua haya mwanangu. Sema lakini ona mdharau mwanaume kila siku na mdharau.
Alo mama, alo.
Nafikiri mwanaume anataka kudharauliwa? Hata kama hana kazi, mpe heshima yake. We. Nadi wewe una kazi basi mwenzio umthamini bwana. Haya.
Sasa mama naye kashakata tena simu. Mimi nafanyaje sasa? Yeye ndo akunisaidia kumuuliza mwanae yuko wapi. Sasa mimi ananisaidia nani sasa? Na mume wangu katoka asubuhi asubuhi ameenda wapi?
Hivi.
Hivi Shadia,
Unakera anisema.
unashindwa kuangalia hii movie? Maana inafundisha.
Movie gani unafuatilia? Movie haiishi. Si bwana niweke bando naangalia vitu napata manufaa.
Haya bwana, simu itakuponza. Unakosa vingi mama bando.
Wewe hapo tangu hapa Pasaka una uongo. Mimi ndo najitafutia hapa mwenzio.
Nipotezee. Alafu shoga yangu,
He, aya sema nakusikiliza.
yamekuwa hayo sasa.
Tena nitoa kwenye mudi, si bora tu uongee tumalize kabisa. Umbea huo.
Sema unautaka nikupe.
Na ndio maana upati mwili.
Haya, tuendelee na mada yetu. Endelea na bando lako.
Simu si hiyo, TV si ile. Angalia kuchoka kalale ndani.
Wewe.
Mimi huyo. Au shoga yangu umeachwa, una kuchati naye? Kama una sema nikupe namba za mahansi boy chati nao.
Umbea huo.
Maana sio kaida yako ukiona bwana ni uogagi na mtu.
Punguza mdomo.
Mdomo wa nini uongo? Humu ndani ukipata bwana unaongea na mtu wewe. Sasa hivi una umeishiwa.
Mimi hata sielewi. Message hajibu, ukimpigia simu hapokei. Mimi hata sielewi kabisa. Saa 5 inaenda, hayupo nyumbani.
Ndoa yangu imegeuka shupiri, ndoa yangu imegeuka shupiri, yeah. Oh yeah. Ndoa yangu imegeuka shupiri, ndoa yangu imegeuka shupiri, yeah. Walofunga ndoa wote, if you wanna enjoy mapenzi. Wenye ndoa wote, if you wanna enjoy mapenzi. Nikwambie wangu mie haifai, nikwambie wangu mie haifai. Una mke ndani mwenzako hakupenda, napenda jirani. Alright. Una mke ndani mwenzako hakupenda, napenda salari. Vikoba tena, yeah. Vikoba anapenda salari. Dunia.
Samanini marafiki zangu, nimekuja hapa nina shida moja. Mume wangu toka jana hajarudi nyumbani. Yaani mpaka muda huu unaniona hapa hajarudi nyumbani. Nampigia simu hapatikaniki. Nahisi labda mimi ameniblock. Muda wote anatumika, sijui tatizo nini. Labda Shu niazime simu yako nijaribu kumpigia.
Mimi nijua bana nataka ombe simu ampigie mamake mzazi, kumbe mume. Sina salio la mchezo.
Wewe tena na huo ujeuri wako. Kwani sikaja kuomba simu tu? Mbona anakutoka mambo mengi?
Kwa mimi kuongea nimekosea, ampe wewe. Mwenye masalio yako mjini, mpe.
Kwani ng'ombe salio sina?
Wewe lini umekuwa na salio humu ndani?
Salio.
Si mpaka tena kuonea huruma. Mpe.
Alafu Melina,
Niambie Shu.
huyo mumeo anapatikana, muda mwingine anatumika, muda mwingine hapatikani. Ndio anakupa jaka la roho kweli? Angekuwa anaumwa ni kweli, angekupa taarifa. Au angepata shida, angekupa taarifa. Au laiti angekuwa arudi nyumbani, angekupa taarifa. Lakini kazamilia kabisa asirudi na asikupe taarifa. Watu wengine akipigia simu anapokea, anaongea nao. Ndio maana wewe ukipiga simu inatumika. Ukiona hivyo huna chako. Wewe kama unavumilia, endelea kuvumilia. Alafu ashangaa sana. Kinachokupa wewe jaka la roho nini?
Dada, naomba nikuulize swali. Tangu wewe mume wako aondoke, wewe kwako uko ujala wala hujalala?
Shadia, napata wapi hiyo raha ya kukaa chini na kuanza kula? Angali mume wangu sijui yuko wapi. Hivi hata kama ungelikuwa ni wewe, unampigia mume wako simu, hapatikaniki, anatumika. Hivi ungejisikiaje?
Unanichekesha. Haijakubana njaa, hujapata usingizi. Ungelala mwenye nakula ungekula.
Kwa lomba yangu mimi ningeweza. Vipi shoga yangu ungeshindwa?
Huli eti ulali kisa mwanaume.
Shu, niazime simu yako mara moja, nijaribu kumpigia, niangalie nasemaje.
Melina, mimi uwezo wa kukupa simu ninao. Na nitakupa simu yangu mpigie. Usijali wala nini. Ila punguza mawazo. Habari ya kukaa kumwazia mwanaume usahau. Punguza ndugu yangu.
Mwanaume nani? Wameisha mjini. Au dali kwa yeye peke yake mmoja? Hamna kazi za kufanya.
Kuna wanaume pasua kichwa.
Wa kwako sio wa kwangu mimi. Alafu si umekosa kuchati naye. Niambie nikupe namba za mahansi boy chati nao. Maana sasa hivi si umekuwaje? Unanisumbua kichwa. Unakera bwana.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye. Gharama za kawaida za
Basi, nashukuruni jamani. Hapatikaniki.
Kumbuka kufuta namba. Na mtumie SMS kabisa. Mwambie nimeazima simu asipige na wala asinitumie SMS. Maana akinitumia SMS akinipigia, wallahi napita naye.
Dadangu nikuongezee kitu kidogo kichobaki, maana nikisahau nahisi. Hapo ulipo si kwanza miaka 20, si 19. So kusema mtu mwenye miaka 50, 80 ukajiwazisha kitu gani cha kufanya hapo? Sipatikani ndio mume wako, si ndio basha yako. Mlango uliingilia, go mama nenda. Naye shoga yake msindikize. Kuja humu ndani tutie sisi nuksi mwanaume humu ndani kuna mwanaume, ushakuta kuna mwanaume humu ndani. Shoga yake mpeleke tuje kupanga mipango ya kula sasa hivi. Nini kaona za wanaume, jiunganeni grupu moja huko wanaume. Humu ndani RIP wanaume. Sio umesikia? Usifanye kama unajua shida za humu ndani. Unazijua vizuri tu.
Alafu wewe naona unanipanda kichwani. Umetoka huko chuo umesema unakuja kwa dada kupumzika. Umewapigia wazazi wako simu. Sasa kwa hiyo sitaki unipande kichwani. Hii nyumba sijakujengea wewe. Si tumeelewana?
Sio tumeelewana, umeeleweka.
Shoga yangu, nakuacha tu hapa maana huko hata sifiki. Alafu kuhusu mdogo wangu naomba tu msamehe. Maana hajakuwa bado. Si unajua tena wanachuo wale. Wanajua tu wakitongozwa leo, wakipendana, sikupendi, basi wanaachana hivyo. Kwa hiyo tumvumilie kwa mapungufu yake.
Usijali Shu. Labda amejisikia tu kuongea. Mi wala hata sijamaini chochote.
Kapambanie ndoa yako.
Sawa Shu, mi ngoja niendelee kumpigia. Akipatikana nitaongea naye nimuulize shida ni nini. Haya, wacha mi niende.
Haya poa.
Ila mwelekeze mdogo wako.
Dunia, yeah. Hii ndo dunia, dunia, oh, dunia, hii ndo dunia, yeah. Ndoa yangu imegeuka shubiri, ndoa yangu imegeuka shubiri, yeah. Oh, yeah. Ndoa yangu imegeuka shubiri, ndoa yangu imegeuka shubiri, yeah. Walofunga ndoa wote, if you wanna enjoy mapenzi. Wenye ndoa wote, if you wanna enjoy mapenzi. Nikwambie wangu mie haifai, nikwambie wangu mie haifai. Una mke ndani mwenzako hakupenda, napenda jirani. Una mke ndani mwenzako hakupenda, napenda salari. Vikoba tena, yeah. Vikoba anapenda salari.
Dunia, dunia,